Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumshinda Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Kulingana na Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, amesema kwamba Rais William Ruto ni kiboko ya wengi na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana mtu ama mwanasiasa mwingine kuweza kumpiga Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba wale ambao wanamkosoa yeye na Moses Masika Wetangula kwamba wanawazuia wengine kuweza kuwania kiti hicho. Anasema kwamba kama mtu anajiamini kisiasa na anataka kuweza kuwania kiti cha urais, basi anafaa kuweza kujitokeza na mbali si kulaumu kina Wetangula na Musalia Mudavadi. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa za ndani ambazo zinasema kwamba huenda Musalia Mudavadi akaweza kujitoa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza na kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, lakini hii leo Mudavadi ameweza kuthibitisha wazi kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, na ndio maana amesema kwamba Rais William Ruto bado atachukua tena mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Musalia Mudavadi. Je, unafikiria kwamba 2027 Rais William Ruto atanyakua ushindi tena ama huenda akaenda nyumbani? Na unafikiria kwamba Rais William Ruto ataenda nyumbani, ni nani ambaye atakuwa anampatia upinzani mkubwa katika siasa za Kenya?